Ili kupata mafundisho ya neno la Mungu, mahubiri, shuhuda zinazojenga, habari, bonyeza button nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video hii. Asante. Asante. Asante.
Kuna watu tumetembea kwenye miaka ya umaskini. Sasa nataka uliamini neno hili, tangaza mwaka wako, mwaka wa utajiri, mwaka wa baraka, mwaka wa ushindi. Anasema Bwana ameujiria mwaka wako, ameijiria nchi yako ili akutajirishe sana. Wanaotaka kutajirishwa sana kiroho na kimwili waseme amina, wakatae umasikini kwa makusudi katika jina la Yesu Kristo. Roho wa Bwana yu juu yangu. Umaskini ni roho. Leo tunakataa roho za umaskini, leo tunakataa roho za magonjwa, leo tunakataa roho za madeni, leo tunakataa roho za kufa kufa. Tunasema Bwana aliyetujiria, yeye ameeleza wazi, Bwana ameijiria nchi na kuistawisha. Haujawahi kustawi, sasa unakwenda kustawi. Haujawahi kuinuka, sasa unakwenda kuinuka. Haujawahi kufanikiwa, sasa unakwenda kufanikiwa. Haujawahi kuvuka, sasa unakwenda kuvuka. Roho wa Bwana Mungu yu juu yangu, naye amenitia mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari njema, nitangaze mwaka wa Bwana uliokubalika. Nami natangaza kwako dada, huu ni mwaka uliokubalika, huu ni mwaka wa kuinuka kwako, huu ni mwaka wa kicheko kwako, huu ni mwaka wa furaha kwako, huu ni mwaka wa ushindi kwako. Kataa mwaka wa shetani, pokea mwaka wa Yesu Kristo. Anasema Roho wa Bwana Mungu yu juu yangu. Roho wa Bwana akishuka, Matendo 1:8, Matendo ya Mitume 1:8, Bwana anasema utapokea nguvu akisha kuja juu yako Roho Mtakatifu. Hizi ni nguvu za kiroho, hizi ni nguvu za kiuchumi, hizi ni nguvu za kumiliki na kutawala. Nenda Kumbukumbu la Torati 8:18. Bwana anasema utamtukuza Bwana Mungu wako, maana yeye ni Mungu akupaye nguvu. Bwana akupaye nguvu. Dada, pokea nguvu. Fanya biashara, pokea nguvu. Fanya kazi, pokea nguvu. Mwanafunzi, pokea nguvu. Kijana, pokea nguvu. Binti, pokea nguvu. Watoto, pokea nguvu. Roho wa Bwana anaposhuka, yeye anaachilia nguvu za kupata. Bwana anasema utapata utajiri. Nasema Bwana anasema utapata utajiri, wala sio umaskini. Bwana anasema utakuwa kichwa, wala sio mkia. Bwana anasema utakuwa wa kwanza, wala sio wa mwisho. Bwana atakubariki utokapo na uingiapo. Yeye ni Bwana afanikishaye maisha yako. Pokea Roho wa Bwana kwenye maisha yako. Roho wa Bwana yu juu yangu, naye amenitia mafuta kutangaza mwaka wa Bwana uliokubalika. Roho wa Bwana akiwa juu yako. Samueli wa kwanza sura ya 2 mstari wa 6 hadi wa 9. Anasema Bwana utajirisha na Bwana ufukarisha, Bwana uinua juu na Bwana ushusha. Leo ninakuombea Bwana akuinue juu, Bwana ainue uzao wako, Bwana ainue watoto wako. Leo tangaza kuinuliwa kwako, tangaza kuinuliwa kwako. Nasema tangaza kuinuliwa kwako. Yesu anayasema maneno haya mbele ya Wayahudi. Watu wakamkodolea macho, wakabaki wanamwangalia. Utasoma Injili ya Luka ile sura ya 4, Yesu anayarudia maneno haya. Anawaambia leo maneno haya yametimia machoni penu.
Nami nataka neno hili litimie machoni pako. Tangaza mwaka wako, tangaza mwaka wa ndoa, tangaza mwaka wa biashara, tangaza mwaka wa huduma, tangaza mwaka wa ushindi, tangaza mwaka wa kuinuka kwako, tangaza mwaka wa kusonga mbele, tangaza. Haujajenga, tangaza mwaka wa kujenga. Haujaolewa, tangaza mwaka wa kuolewa. Haujazaa, tangaza mwaka wa kuzaa. Haujaoa, tangaza mwaka wa kuoa. Haujafanikiwa, tangaza mwaka wa mafanikio yako.
Ili kupata mafundisho ya neno la Mungu, mahubiri, shuhuda zinazojenga, habari, bonyeza button nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video hii. Asante. Asante. Asante.